Kwa hiyo katika kujifunza nimekuja hapa na nimeweza kutembelea maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni eneo ambalo wabunifu wetu ambao wale wenye wazo la kubuni kitu fulani au jambo fulani wanawekwa sehemu moja na kuweza sasa lile wazo lake kulipeleka kwenye practice. Nimeona pale ambapo mnasema ni Buni Hub. Wale wabunifu wamewekwa pamoja kwa lengo la kukuza kile kipaji chake ambacho alichokibuni. Lakini eneo la pili tumekwenda katika eneo ambalo sasa wazo lile limeshakuwa, namna gani ya kuweza kumlea na kuweza sasa kutengeneza kampuni ili ile product aliyokuwa nalo au wazo lake ile aliyokuwa nalo kwenda kuliuza huko kwenye utoaji wa huduma. Nimeona kwamba kuna shughuli kubwa nzito ambayo inafanyika hapa, na nitoe pongezi sana kwa wafanyakazi wetu wote ambao mko chini ya tume hii. Kazi inayofanyika hapa ni kubwa, ni kazi yenye tija kwa taifa hili. Ni kazi ambayo inatakiwa ienziwe na isimamiwe vizuri ili kuhakikisha tunatoka hapa tulipo na tunavuta hatua mbili mbele. Nimejaribu kuangalia jambo gani ambalo nalozungumzia ni kitu ambacho ni multi-sector. Sisi jukumu letu ni kuibua hivi vipaji. Tukisha kuibua hivi vipaji ni lazima kuvilea. Tunavilea na kuvikuza na kufikia pale mahala ambapo sasa vinaweza kwenda kutoa huduma au kutoa product ile ambayo tunaitaka kule kwenye jamii. Sasa tukizungumza upande wa sera, kama mlikuwa na nukuu nzuri pale, walichokuwa wanakizungumza kwamba wakishalelewa wanapokwenda sasa kuanza kuzalisha, zile kampuni zinapoanza kuanza kufanya kazi, kuanza kutoa zile product, hakuna muda wao ile grace period ya wao kuwalea ili waweze kukua. Ina maana zile kampuni, tuchukulie mfano katika kipindi toka mwaka 2012 mpaka leo zaidi ya makampuni 100 tayari yameshasajiliwa. Sasa ile siku ya kwanza tu kampuni unapoisajili, mamlaka nyingine sasa za kisheria mfano TRA zinakwenda sasa katika ule uwanja wa sheria kwamba sasa utatakiwa ulipe tozo hizi, ulipe stahiki hizi, ulipe baadhi ya zile tozo ambazo zinazohitajika kisheria. Hapa ndipo ambapo kidogo tunapaona pana changamoto. Kwa hiyo ni eneo ambalo linahitaji coordination sasa. Kumbe sisi tunatakiwa kama wizara tukishamaliza kuwalea kampuni zinapoanzishwa, labda kuwe na grace period. Sawa sawa tunapokopa kule kwenye mabenki, huwezi kukopa leo benki alafu kesho ukaanza kurudisha kwa sababu unakwenda kufanya investment. Ni lazima tupate muda wa kuweza kuwalea, kuwakuza kabla hatujaanza kuanza kupata manufaa yale ambayo ya kupata hizo kodi na pamoja na tozo mbalimbali. Tumejaribu kujadili hapa na management kwamba ni lazima sasa tuweze kukaa na wenzetu wa viwanda na biashara, lakini lazima tuweze kukaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha, lazima tuweze kukaa na wenzetu wa Wizara ya Mipango, lazima tuweze kukaa na wenzetu wa Wizara ya Kilimo, ili tujue sasa mipango hii au vipaji hivi au product hizi namna gani zinaweza kwenda kuwa absorbed kwenye maeneo yetu, lakini namna gani hawa tunaweza tukawakuza tukawalea wakaja kuwa Watanzania wengi. Na kama mlivyosikia kwenye hotuba ile ya Mheshimiwa Rais wakati anafungua Bunge la 12, alieleza kwamba tunahitaji mamilionea wengi au mabilionea wengi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Kumbe mabilionea tunaweza kuanza kuwazalisha hapa katika tume yetu ya sayansi na teknolojia kwa kutumia teknolojia yetu ya ndani. Lakini eneo la pili kama mlimsikia yule mmoja ambaye nilijaribu kumtembelea pale, akasema kwamba ana teknolojia kutengeneza ile saa janja. Kazi yake kubwa sana kucollect data, lakini zile data zinaweza zikatumika maeneo mengi sana. Kumbe kuna umuhimu wa kuprotect zile data, kwa sababu bila ya kuwa na takwimu huwezi kufanya kitu chochote. Na takwimu ndio kitu ambacho unaanzia katika kupanga mipango yoyote. Kwa hiyo ina msaada mkubwa sana kwa serikali kupanga mipango yake kama tutatumia wataalamu wetu hawa wa ndani katika kukusanya hizi takwimu. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa ni kwenda kukaa kama serikali namna gani sasa tunaweza tuka-utilize hizi resources, kutakatumia hizi rasilimali vizuri kwa maendeleo mapana ya taifa letu.